Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa man sara ala nahji wa daa bida'awatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wote watakaomfuata kwa njia iliyo sahihi mpaka siku ya Kiyama. Mbele yetu kuna risala Alwasaya Shar'iyya lilhayati Zawjiyya, wasia wa kisheria kwa maisha ya ndoa. Na usia wa kwanza anapelekewa mume. Ya ayuha zawju, ewe mume. Ya man karamahu Allahu azza wa jal, ewe ambaye umekirimiwa na Allah mwenye nguvu na utukufu, bilqawamati ala almar'a, juu ya kumsimamia mwanamke. Wajaala talaqu fi yadihi, na Allah akaijalia talaka mkononi kwa mwanamume. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah aliyetukuka katika suratu An-Nisa aya 34, arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa kule Allah kuwafadhilisha baadhi yao wao kwa wao, yani kuwafadhilisha baina ya wanamume na wanawake. Kuna wanamume ambao Allah akawafadhilisha na kuna wanawake Allah akawafadhilisha. Wa bima anfaqu min amwalihim, na fadhila nyingine ni kile walichotoa katika mali zao. Wewe ni msimamizi, basi simamia familia kwa uzuri, usipwae katika kusimamia familia, na ujue wewe ni mas'ul amama Allahi yaum alqiyama, utaulizwa siku ya Kiyama. Baba mwenye nyumba ataulizwa na mama mwenye nyumba pia ataulizwa. Tamahal, kuwa mpole, wala tatasarrau fihi, wala usikimbilie haraka kwenye jambo hilo. Fa innama ju'ila at-talaqu biyadik, si jinginelo talaka imewekwa mikononi mwako. Liannaka al-aqalu, kwa sababu wewe ni mwenye akili mno, unamzidi akili mwanamke. Fatastati'u an tuwazina baina al-masalih wal-mafasid, unaweza kutofautisha na kuchanganua kati ya mazuri na mabaya. Anta tastati'u an tuwazina baina al-masalih wal-mafasid. Ama almar'atu, ama mwanamke, fa'atifiyatu tughalibu janib al-atifi ala janib al-aqli, hisia zina nafasi kubwa na zinatumika mno kuliko matumizi ya akili. Hivi ndivyo alivyoumbwa mwanamke. Qalla ma tastati'u an tuwazina baina al-masalih wal-mafasid, hususan fi qadaya al-kubra. Wa amma as-sughra fatastati'u an tuwazina baina al-masalih wal-mafasid. Mara chache sana mwanamke kupima kati ya mazuri na mabaya katika kadhia kubwa. Ama kadhia ndogo anaweza akapima baina almasalih wal mafasid, lakini si kadhia kubwa. Liannaka alaqalu, kwa sababu mume ndo na akili. Tamahalu, kuwa mpole, wala tatasarau fihi, usikimbilie kwenye jambo la talaka. Kwa nini? Liannaka alaqalu, kwa sababu wewe una akili mno. Fatastatiu an tuwazina baina almasalih walmafasid, wewe una uwezo wa kutofautisha kati ya mazuri na mabaya. Kadhia inaweza kuwa ni kubwa, lakini wewe unaweza. Kwa hiyo wewe isiwe mara moja tu umekimbilia kwenye talaka, kidogo tu umekimbilia kwenye talaka. Usiwe katika wale watakaokuja kujuta. Kidogo umekimbilia kwenye talaka, mwisho wa siku ukaanza kujuta. Fakam sami'nahum fil masai wa fi duha, wangapi tumewasikia asubuhi na jioni wanajuta Kwa kukimbilia katika kadhia ya talaka. Kwa hiyo tamahal, kuwa mtaratibu, wala tatasarrau fihi, usikimbilie kwenye talaka. Na kama umeamua talaka, huo umejipanga. Fatastatiu an tuwazina baina almasalih walmafasid, wewe una uwezo wa kutofautisha kati ya mazuri na mabaya kwenye mambo makubwa. Ama almar'atu fa'atifiyatu tughalibu janib al'atif ala janib al'aqli, ama mwanamke yeye hisia zinampeleka zaidi kuliko upande wa akili. Mara ngapi asema aomba talaka kisha akajuta. Usia wa pili anaelekezewa mume pia. Tadhakkar ayuha zawj, kumbuka ewe mume, anna zawaja ni'matun min ni'ami llahi azza wa jalla alayka, kwamba ndoa ni neema katika neema za Allah juu yako, ni neema. Fahafidh alaiha, hifadhi, ichunge. Si tu mke peke yake ndiye anaweza akaumia na akachanganyikiwa baada ya kuachwa, hata mume anaweza kuchanganyikiwa. Wangapi tumewaona wamechanganyikiwa kwa ajili ya kuachana na wanani na wake zao. Kuna kisa cha Majnunu Laila, mwendawazimu aliyechanganyikiwa kwa kumpenda Laila, kwa kuchanganyikiwa zaidi mpaka abusu nyumba. Watu wamuuliza, kwa nini unaibusu nyumba? Kwa sababu hapa anaishi Laila. Akaitwa Majnunu Laila. Watu wakamkamata Isha au wakamkamata Ghazal, wakataka kumchinja yeye atokeza. Mwataka kumfanya nini? Tutataka kumchinja. Mwataka kiasi gani cha pesa? Wewe tupe laki tu. Akatoa laki, kisha akamwambia mfungueni, muacheni aondoke. Akarudi zake porini. Wanamuuliza kwa nini? Akasema kwamba huyu afanana na Laila. Kachanganyikiwa tu kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo azawaj ni'matun min ni'amillah, ndoa ni neema katika neema za Allah. Fahafidh alaiha, ilinde, wala tatafarratu fiha, wala usichupe mipaka katika jambo la ndoa. Idha kunta fi na'ama far'aha, ukiwa katika neema ilinde. So alinde mke tu peke yake, na wewe mume ulinde, kwa sababu ni neema. Fa innal maasi tuzilu an-na'ami, maasi yanaondoa neema. Wadawimu alaiha bishukri lilah, na udumu katika neema kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ilaha sari'u naqami, kwa sababu Allah ni mwepesi wa kuadhibu. Wala tufarritu fiha, usichupe mipaka katika ndoa. Bisababi zallati yumkinu tashihiha, kwa sababu ya miterezo midogo midogo ambayo wewe unaweza kuisahihisha. Wa hafwatun yumkinu tajawuzaha, na mipenyo ambayo wewe unaweza kuisamehe, na kasoro ambazo wewe unaweza ukazifumbia macho. Wa ghaflatun yumkinu taghadhi anha, na mighafiliko na kasoro mbalimbali ambazo wewe unaweza ukazifumbia macho ili mambo yaishe. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah aliyetukuka katika suratu Rum ya 21, wa min ayati, na miongoni mwa alama za kumjua Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Asukuna baitia, unapata utulivu wa kinyumba. Asukuna manamia, unapata utulivu wa kiusingizi. Asukuna alkharijia, unapata utulivu ukiwa nyuma, yani nje ya nyumba. Asukuna, utulivu. Leo wewe unaonekana ni mheshimiwa, unaonekana umependeza, kwa sababu umetulizwa. Hii ni neema katika neema za Allah, inatakiwa ushukuru. Si kasoro ndogo tu umekuja juu, si jambo kidogo tu mimi naweza nikakuacha. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana sukuna, ana utulivu. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kwa hiyo mwanamke anaweza Kutuliza. Ikiwa ataamua yeye mwenyewe kwamba mimi nataka kumtuliza mume, mume atatulia. Labda yeye mwenyewe mwanamke amue mimi sitaki kumtuliza. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa mwanamke huyo, kwa wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah kajalia kati ya mwanamke mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika jambo hilo kuna utulivu kwa watu wenye kufikiria. Kwa hiyo leo wewe unapata sukna baitia, utulivu wa kinyumba, sukna manamia, utulivu wa kiusingizi, sukna jasadia, unapata utulivu wa kimwili, sukna kharijia, unapata utulivu ukiwa nje ya nyumba, uko kazini, lakini moyo wako una utulivu kwa sababu umetulizwa. Kwa hiyo mwanamke anaweza akijipanga kwamba nataka kumtuliza mume, mume atatulia. Na akijipanga nataka kumvuruga mume, utavurugika kweli.